Are you happy to be here this evening?
Je, unayo furaha kuwa hapa jioni hii ya leo?
If you're happy and you know it, clap your hands.
Ikiwa una furaha na unajua, piga makofi.
If you're happy and you know it, stomp your foot.
Ikiwa una furaha basi piga mguu wako.
If you're happy and you know it, say amen.
Ikiwa una furaha sema amina.
That is wonderful.
Hiyo ni ajabu kweli kweli.
I don't know what makes you happy.
Sijui ni nini kinachokufanya uwe na furaha.
If I could ask people individually,
Kama ningeuliza watu mmoja mmoja,
I believe individuals would have different answers.
ninaamini ya kwamba majibu yangekuwa yanatofautiana
Why are people happy?
kwa sababu ya watu kuwa na furaha.
What makes you happy?
Nini kinakufanya kuwa mwenye furaha?
This evening I am happy
Jioni ya leo ninayo furaha
because in the morning we started talking about the great controversy.
kwani asubuhi tulizungumza kuhusu pambano kuu.
And this evening we will continue
Na jioni ya leo tena tutaendelea
about the great controversy
kuhusiana na pambano kuu
and see where it will lead us.
na tuone hili linatupeleka wapi.
I believe we will all be blessed this evening
Ninaamini sote tutabarikiwa jioni ya leo
because God is a good God.
kwa kuwa Mungu ni Mungu mwema.
Is God good?
Je, Mungu ni mwema?
If God gave you a peaceful afternoon rest, say amen.
Ikiwa Mungu alikupatia pumziko zuri mchana, sema amina.
I want us to pray together.
Ninatamani sote tuombe pamoja.
I would invite you to pray to God.
Niwaalike tuombe kwa Mungu.
I would ask you to trust in God,
Niwaombe tumwamini Mungu
because there is no one more trustworthy.
kwa kuwa hakuna wa kuaminiwa zaidi ya Mungu.
He is the God of all flesh,
Ni Mungu wa miili yote,
and I can trust his holy word.
na ninaweza kuliamini neno lake.
You know, in the days of old,
Wajua, katika siku za kale
prophets would hear a sound from God,
manabii wangeisikia sauti toka kwa Mungu,
and the Lord will speak to the prophet,
na Mungu angezungumza na hao manabii,
and then the prophet will speak to the people.
na hao manabii waende kuzungumza na watu.
Nowadays,
Leo
we do not have such prophets yet,
manabii wa namna hiyo hatuna bado,
but we have the Word of God,
lakini tunalo neno la Mungu
which the prophets wrote.
ambalo hao manabii waliandika.
And so we can trust in his word,
Kwa hivyo tunaweza tukaliamini neno lake
just as if we are hearing God speak to us.
kana kwamba tunamsikia Mungu akizungumza nasi.
And so this morning, this evening,
Hivyo wakati huu
I am going to ask a few of you.
niwaombe wachache miongoni mwenu.
It may not be everybody.
Inaweza isiwe kila mmoja, inaweza pia ikawa kila mmoja.
It may be everybody. I do not know.
Mimi hata sijui,
But there is one thing I know.
lakini kuna jambo moja ninalojua.
In the great conflict between Jesus and Satan,
Katika pambano hili kati ya Yesu na Shetani
we suffer.
tunaathirika,
And because we go through suffering,
na kwa kuwa tunapitia uchungu,
some of us suffer because our parents don't understand each other.
wengi wetu tunaumia kwa kuwa huenda wazazi wetu hawaelewani,
Some of us suffer because we do not do very well in class.
wengine kwa sababu huenda hatufanyi vizuri sana darasani,
Some of us suffer because a husband and wife are not happy.
wengine huenda ni kwa sababu mke na mume hawana furaha,
They don't live together well.
hawaishi pamoja vizuri.
Some of us suffer because we don't have money.
Wengine kwa sababu hatuna hela.
Some say money makes the world go round.
Mtu fulani anasema pesa inaifanya dunia inazunguka.
Another person says love makes the world go round.
Mwingine anasema upendo unafanya dunia inazunguka.
Another person says war makes the world go round.
Wengine wanasema utajiri unafanya dunia inazunguka.
I say Jesus makes the world go round.
Mimi ninasema ni Yesu ndiye anayefanya dunia inazunguka.
But because we have so much suffering and trouble,
Lakini kwa kuwa tuna mateso mengi na masumbuko mengi,
I would invite some of us
ni waalike wachache miongoni mwetu au sote
or all of us to ask God this evening
tumuombe Mungu jioni ya leo
that God hear me.
ya kwamba Mungu atusikie,
When I pray to you, I ask you to hear me.
ya kwamba ninapokuomba ninakuomba unisikie.
You have given me a promise in your word.
Umenipatia ahadi katika neno lako.
God has given us 365 promises in his word.
Mungu ametupatia ahadi 365 katika neno lake.
And because it is the word of God,
Na hii ni kwa sababu ni neno la Mungu, unaweza ukaliamini.
you can believe it. So when we come to pray this evening,
Kwa hivyo tunapoenda kuomba jioni ya leo,
as I invite you to come to prayer this evening,
ninapowaalika tusogee kwa maombi jioni ya leo,
you may want to pray for your parent.
unaweza ukawa unahitaji kumwombea mzazi wako,
You may want to pray for your teachers.
labda ni walimu wako,
You may want to pray for your head teacher here.
labda ni mkuu wako wa shule hapa,
You may want to pray about your brother or sister.
labda ni kwa ajili ya kaka yako au dada.
You may want to pray about the sickness you have in your body.
Huenda ni ugonjwa ambao unao mwilini mwako.
You may want to pray about the sins in your life.
Huenda unataka kuombea dhambi zinazokuzinga maishani.
You may want to ask God to give you victory.
Unaweza kumuomba Mungu akupatie kushinda.
And so I'm inviting you, after reading for you this promise,
Na hivyo ninakualika nitakapokwisha kusoma ahadi hii
in Jeremiah 33, there is a beautiful promise.
katika Yeremia 33 kuna ahadi nzuri.
After I read it, and you are listening carefully,
Baada ya kuisoma hiyo na wewe kuisikiliza kwa umakini,
you will want to say along with me
utasema pamoja nami
that maybe you want to say, God, I want to call on your name.
ya kwamba huenda unataka useme, Mungu nataka niliitie jina lako.
Jeremiah 33 says this,
Katika Yeremia 33 anasema,
Thus saith the Lord, the maker thereof,
hivi ndivyo asemavyo Bwana,
the Lord that formed it,
Bwana aliumbaye
to establish it.
ili alithibitishe.
The Lord is his name.
Bwana ndilo jina lake.
Verse 3.
Mstari wa 3,
Call unto me.
niite.
That is God speaking.
Huyo ni Mungu anayezungumza hapo.
It is written in his word.
Imeandikwa katika neno lake.
And because it is God's word,
Na kwa kuwa ni neno la Mungu,
he is speaking it today
analizungumza leo kupitia mimi, kupitia mtafsiri wangu hapa.
through me, through my interpreter. And God is telling us this evening,
Na Mungu anatuambia jioni ya leo, niite,
call unto me. Call me in heaven.
niite huku mbinguni, niite.
Call me. You don't have food, call me.
Hauna chakula, niite.
You don't have clothes, call me.
Hauna nguo, hauna mavazi, niite.
You don't have school fees, call me.
Hauna ada, niite.
You don't have house rent, call me.
Hauna kodi ya nyumba, niite.
You are not in good health, call me.
Afya yako haiko sawasawa, niite.
You do not have money, call me.
Hauna fedha, niite.
You have an illness, call me.
Una ugonjwa, niite.
You have stomach ulcers, call me.
Una vidonda vya tumbo, niite.
You have a headache, call me.
Kichwa kinauma, niite.
Your parents are always beating you, call me.
Wazazi wako wanakupiga kila mara, niite.
You want Want to make a decision to follow Jesus, call me.
Unataka kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu, niite.
So God is speaking to us, to me and you.
Hivyo Mungu ananena nami nawe,
He says, call upon to me.
anasema niite,
I will answer you
nami nitakuitikia,
and will show you great and mighty things
nami nitakuonesha mambo makubwa
which thou knowest not.
magumu usiyoyajua.
Just call.
Wewe ita tu.
Only one condition.
Sharti ni moja tu, muite.
Call. This evening, if you want to call on God,
Jioni ya leo, ikiwa unataka kumuita Mungu,
I invite you to come right here next to me.
ninawaalika mnisogelee hapa mbele yangu.
Come to the altar.
Njoeni hapa katika madhabahu hii.
You want to call God
Mnataka kumuita Mungu na kusema, e Mungu,
and say, God, you promised me.
umeahidi,
You promised me in your word
umeniahidi katika neno lako
that if I call you,
ya kwamba nitakapokuita
you will answer me.
utanijibu.
And so I am coming to the altar.
Ndivyo nami ninakuja katika madhabahu haya,
I am coming to call you, Lord.
ninakuja nikuite wewe Mungu.
You do not want to come simply because everybody is coming.
Hautakiwi kuja tu kwa sababu kila mtu anasogea hapa.
You want to come because you believe in God.
Unatakiwa uje kwa kuwa unamwamini Mungu,
That God can show you amazing things.
ya kwamba Mungu aweza kukuonesha mambo ya kustajabisha,
Things you never thought could happen.
mambo ambayo hata hujawahi kufikiri kama yangewezekana.
As you come to the altar,
Unaposogea mahali hapa,
I invite all of us to kneel down
ninawaalika sote tupige magoti
and call on the God,
na tumuite huyu Mungu,
the God who can hear us,
Mungu huyu ambaye anatusikia,
the God who can keep his promise.
Mungu huyu ambaye hutunza ahadi zake.
So let us bow our heads
Basi na tuinamishe vichwa vyetu na macho yetu tufumbe
and close our eyes here at this altar.
hapa katika madhabahu hii.
I want us to think clearly.
Ninatamani tuwe na mawazo sahihi.
What do I want to tell God?
Ninataka nimwambie nini Mungu?
What am I going to tell him when I call him?
Nitamwambia nini nitakapomuita?
So that when I call him,
Ili nitakapo
going to the Father, I will send my spirit.
ninaenda kwa Baba, nitamtuma Roho wangu.
My spirit will stay with you.
Roho wangu atakaa nanyi.
That means I will be with you.
Hiyo inamaanisha nitakuwa pamoja nanyi.
Jesus' spirit is Jesus himself.
Roho wa Yesu ni Yesu mwenyewe.
That's why he says when two or three are gathered together,
Ndivyo anasema, wawili au watatu wanapokutanika pamoja, nitakuwa kati yao.
I will be there. Jesus is here at this altar.
Yesu yuko mahali hapa katika madhabahu yake hii.
Jesus is here because he has given us his spirit.
Yesu yuko mahali hapa kwa kuwa ametujaza kwa Roho wake.
The Father is here because he has given us his spirit.
Baba yuko mahali hapa kwa kuwa ametupatia Roho wake.
So we know we are in the presence of God.
Hivyo tunajua tuko mbele za Mungu.
We know We are in the presence of Jesus.
Tunajua tuko mbele za Yesu Kristo.
And Jesus is here with us.
Na Yesu yuko pamoja nasi mahali hapa.
And he will hear our prayer.
Na atayasikia maombi yetu.
And he will answer us when we pray.
Na atatujibu tutakapoomba.
For half a minute, tell Jesus what you need.
Kwa nusu dakika, hebu mwambie Yesu kile unachohitaji.
You want to tell Jesus, forgive me my wrongdoings.
Unataka umwambie Yesu, nisamehe makosa yangu niliyotenda.
Forgive me my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Make me new.
Nifanye kuwa mpya.
You may want to tell Jesus,
Huenda unataka umwambie Yesu,
heal my body.
ponya mwili wangu.
Heal my mother.
Mponye mama yangu.
Heal my father.
Mponye baba yangu.
Heal my grandmother.
Mponye bibi yangu.
Heal my brother or sister.
Mponye dada au kaka yangu.
You may want to tell Jesus,
Huenda unataka kumwambia Yesu,
give me the school fees I need.
nipatie ada ambayo inahitajika.
Give me the house rent I need.
Nipatie kodi ya nyumba ninayoitaka.
Give me the food for my family.
Nipatie chakula kwa ajili ya familia yangu.
I am looking for a job.
Ninatafuta kazi.
Give me a job, Jesus.
Nipatie kazi, e Yesu.
You want to tell Jesus, I have a business I want to begin.
Huenda unataka kumwambia Yesu, nina biashara ninataka kuanza.
Bless this business, Jesus.
Ibariki biashara hii.
In the name of Jesus, bless that business.
Katika jina la Yesu bariki kazi ile.
I do not know what you want to ask Jesus.
Sijui ni nini unachotaka kumwomba Yesu.
I am going to be quiet now.
Ninaenda kuwa kimya sasa.
I'm going to ask you to call on God
Ninaenda kuwaomba mmuite Mungu
for only half a minute.
kwa angalau nusu dakika.
Let us pray.
Basi na tuombe.
And after the prayer, we will sing a song as we go back to our seats.
Na baada ya ombi tutaimba wimbo tunaporejea vitini mwetu.
Let us pray.
Basi na tuombe.
Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni,
hear our prayer.
sikia maombi yetu.
We have come believing
Tumejisogeza mbele zako tukiamini
you have spoken to our heart.
umenena na mioyo yetu.
You said, call on me, and I will answer you.
Ulisema niite nami nitakuitikia.
We are leaving this altar now.
Tunapoiacha madhabahu hii
We are going to sit at our seats, and we are going to wait for your answer.
kuketi katika viti vyetu, tunaenda kusubiria majibu yako.
We know you have already answered.
Tunajua umekwisha kujibu.
We will wait to see that answer.
Tutasubiri kuyaona majibu ya maombi haya.
Oh, pass us not, O gentle Savior.
Usituache Mungu.
Hear our gentle cry.
Sikia vilio vyetu vya unyonge.
When on other people you are passing by,
Unapowadhuru watu wengine,
do not pass me by.
usinipite.
Hear my prayer, dear God.
Sikia ombi langu.
Father, on behalf of all these saints,
Baba, kwa ajili ya mkutano wote huu, ninaomba
I pray that you will fulfill the word
ya kwamba utatimiza maneno yako,
that you spoke through Jeremiah.
maneno yako uliyoyanena kupitia Yeremia, kwa kuwa tumesikia neno lako.
Fulfill your word. Fulfill your promise.
Timiza ahadi zako.
In Jesus' name we are praying.
Katika jina la Yesu tunaomba.
We are praying in Jesus' name.
Tunaomba ni katika jina la Yesu.
Let everybody say,
Kila mmoja na aseme amen.
Amen. Shall we return?
Basi na turejee kwenye viti vyetu.
Pass me not, O gentle Savior.
Gentle Savior, hear our humble cry. While on others thou art calling,
Calling, oh, do not pass me by.
do not pass me by.
Sing with me.
Imba pamoja nami.
Savior,
Dear Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling,
calling,
do not pass me by.
pass me. Oh, Heavenly Father, bless the reading of your word this evening.
Baba wa mbinguni, bariki kujifunza katika neno lako kwa jioni ya leo.
May it find meaning and a place in our heart.
Neno lako na lipate mahali ndani ya mioyo yetu.
May your word revive us.
Neno lako na lituamshe.
May your word give us power.
Neno lako na litupatie nguvu.
May your word give us strength.
Neno lako na litupatie nguvu.
May your word give us victory.
Neno lako na litupatie kushinda,
Because we have believed in you.
kwa kuwa tumekuamini wewe.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
In Revelation chapter 12,
Sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo,
there is war in heaven.
kuna vita mbinguni.
Jesus,
Yesu Kristo
who is also called Michael,
ambaye anaitwa hapa Mikaeli,
he with his angels are on one side,
yeye na malaika zake wako upande mmoja,
and the devil, Lucifer,
na shetani
he is with his angels on the other side.
yeye yuko na malaika zake upande mwingine.
In the beginning, they were all Jesus' angels.
Hapo mwanzo, hapo kabla wote walikuwa ni malaika wa Yesu.
But because God the Father
Lakini kwa kuwa Mungu Baba
and God the Son were always in close contact and communion,
na Mungu Mwana walikuwa wako karibu sana,
this other angel called Lucifer
huyu malaika mwingine anayeitwa Lucifer
wanted to be in the place of Jesus.
alitaka kuchukua nafasi ya Yesu Kristo.
But God had given a special place for his son Jesus,
Lakini Mungu alitoa nafasi hii ya pekee kwa mwanaye Yesu Kristo,
which no one else could occupy
ambayo hakuna mtu mwingine angeweza kuichukua
except Jesus himself.
isipokuwa Yesu na Yesu pekee.
And so Lucifer wanted the position of Jesus.
Kwa hivyo Lucifer alitaka nafasi ya Yesu Kristo.
And Lucifer began to tell the other angels,
Na Lucifer akaanza kuwaambia malaika wengine,
can you see how good I sing?
hivi hamuoni jinsi ninavyoimba vizuri?
Don't you see how beautiful God has created me?
Hamuoni jinsi ambavyo kwa maridadi Mungu ameniumba?
Don't you see the power God has put in me?
Hamuoni nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu?
I should be next to God the Father.
Ninapaswa kuwa karibu, ninapaswa kuwa wa pili kufuatia baada ya Mungu Baba.
Why is Jesus next to the Father instead of me?
Kwa nini Yesu ndiye anayekuwa karibu na Baba badala ya mimi kuwa nafasi ile?
And so he convinced some of the angels.
Kwa hiyo akashawishi baadhi ya malaika, na hatimaye Mungu akasema
And finally, God said, enough is enough.
inatosha.
God called a meeting of all the angels in heaven.
Mungu akaitisha kikao cha malaika wote wa mbinguni
And he announced to them,
na akawatangazia,
Jesus is my son.
Yesu ni mwanangu.
He is the one next to me.
Yeye ndiye anayenifuatia.
We sit on the throne together.
Tunaketi katika kiti cha enzi pamoja.
But Lucifer wants the place of Jesus.
Lakini Lucifer anataka nafasi ya mwanangu Yesu.
Lucifer has convinced some of you
Huyu Lucifer amewashawishi baadhi yenu
that he is the one who is supposed to be in the place of Jesus.
ya kwamba yeye ndiye anayestahili ile nafasi ya Yesu.
So I want you to choose today.
Kwa hivyo ninawataka leo hii mchague.
Whom will you choose?
Utamchagua nani?
Will you choose Jesus the Christ?
Utamchagua Yesu aliye Kristo
Or will you choose Lucifer the devil?
au utamchagua Lucifer aliye Ibilisi?
Make a choice.
Fanyeni uchaguzi.
And the angels chose.
Na malaika wakafanya uchaguzi.
1/3 of the angels chose Lucifer.
1/3 ya malaika wakamchagua Lucifer.
And 2/3 chose Jesus Christ.
Na 2/3 ya malaika wakamchagua Yesu Kristo.
So war broke out in heaven.
Kwa hivyo vita ikaanza mbinguni.
Jesus on one side,
Yesu kwa upande mmoja,
Lucifer on the other side.
Lucifer kwa upande mwingine.
And as we read this morning
Na kama tulivyoona asubuhi ya leo
in Revelation chapter 12,
katika Ufunuo 12 fungu la 9 na la 10,
verse 9 and 10, there was no place for them in heaven.
wala mbinguni haikuonekana nafasi yao tena.
Hallelujah!
Haleluya!
There is no place for Satan in heaven.
Shetani hana nafasi mbinguni.
And that is a big hallelujah.
Na hilo ni haleluya iliyo kuu.
So Jesus kicked the devil out of heaven.
Kwa hiyo Yesu akamfukuza Ibilisi kutoka mbinguni.
In the original language,
Katika lugha ya asili,
the word to throw,
neno hili kutupa
it is like taking a stone and throwing it at a mad dog.
ni kama kuchukua jiwe na kumtupia mbwa.
He was thrown out of heaven.
Kwa hiyo alitupwa mbinguni.
When Jesus was speaking with his disciples,
Kwa hiyo Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake,
after his disciples had gone to do witnessing and preaching,
baada ya wanafunzi wake kwenda kushuhudia na kuhubiri,
the disciples were excited.
wanafunzi walikuwa na furaha.
They came back and told Jesus, the demons hear our voice and run away.
Wakaja kumwambia Yesu, mapepo yanatusikia sauti na yanakimbia.
The evil spirits hear our voice and are cast out.
Roho chafu zinasikia sauti zetu na zinatoka.
Those who cannot walk can walk again.
Ambao hawawezi kutembea wanaweza kutembea tena.
Those who are blind can hear again.
Wale walio viziwi wanasikia tena.
Because we heal them in your name, Jesus.
Kwa kuwa tunawatibu katika jina lako Yesu.
And you know what Jesus told them?
Na unajua Yesu aliwaambia nini?
I saw Satan
Nilimuona shetani
falling down from heaven
akianguka kutoka mbinguni kama radi.
like lightning. That is how quickly Satan was thrown out of heaven.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa ghafla shetani alivyotupwa mbinguni.
So in heaven, Jesus beat Satan.
Kwa hivyo mbinguni Yesu alimshinda shetani.
If you are counting scores,
Kama unahesabu magoli, unaweza ukasema
you would say, 1 for Jesus, 0 for Satan.
goli moja kwa Yesu, shetani yeye ana 0.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus won.
Yesu alishinda.
1-0.
Yesu ana goli 1-0.
1-0.
1-0.
And so the devil was cast to this earth.
Na hivyo Ibilisi akatupwa katika dunia hii.
And when he came to this earth,
Alipokuja katika dunia yetu,
he lied to Adam and Eve.
akamdanganya Adamu na Eva.
The devil said to Eve,
Ibilisi akamwambia Eva,
if you disobey God,
kama usipomtii Mungu
you will live forever.
utaishi milele.
And Eve believed it.
Na Eva akaamini na akachukua lile tunda na akalila, na hakuona mabadiliko yoyote.
And she took the fruit and ate it. No change happened to her. She went to Adam.
Akamwendea Adamu,
She brought the fruit with her
akampatia tunda
and gave Adam the fruit.
na akampatia Lile tunda na akamwambia, hebu nitazame ninalila.
and said, "Look at me, I am eating it." Adam said, "But God said, do not eat."
Lakini Adamu akamwambia, Mungu alisema usile.
But Adam loved Eve so much.
Lakini Adamu alimpenda mno Eva.
Adam loved Eve more than he loved God.
Adamu alimpenda Eva kuliko alivyokuwa akimpenda Mungu.
Listen to me, young people.
Nisikilize vijana,
Listen to me, married people.
nisikieni wanandoa, nisikieni watoto.
Listen to me, children. We should love God more than our girlfriends or boyfriends.
Lazima tumpende Mungu zaidi ya wachumba wetu.
We should love God more than our parents.
Tumpende Mungu zaidi ya wazazi wetu.
We should love God more than the preacher.
Tunapaswa tumpende Mungu zaidi ya mhubiri.
We should love God more than our spiritual leaders.
Tumpende Mungu zaidi ya viongozi wetu wa kiroho.
We should love God more than our husband or wife.
Tumpende Mungu zaidi ya wake au waume zetu.
And so Adam and Eve sinned
Na hivyo Adam na Eva wakatenda dhambi.
because the devil told them,
Kwa kuwa Ibilisi aliwaambia,
"You will not die surely.
hamtakufa kwa hakika.
Yes, your body will die.
Ndiyo miili yenu itakufa, tutakutia kaburini,
We will put you in the grave, but your spirit will continue living,
lakini roho yako itaendelea kuishi
and you will rest in peace somewhere in the clouds,
na utapumzika kwa amani mahali fulani,
somewhere in heaven.
na mahali fulani mbinguni hapo.
Even though your body is dead,
Hata kama mwili wako utakuwa umekufa,
your spirit will still be alive in heaven."
roho yako itaendelea kuwa hai mbinguni.
That is a lie from the devil.
Huo ni uongo kutoka kwa Ibilisi.
And so when the devil tells you that,
Na hivyo Ibilisi anapokuambia hayo, unajua unapaswa umwambieje?
you know what you should say? Say, "Get out of here."
Mwambie toka mahali hapa.
Let me hear you say that.
Ukisikia, hebu niwasikie mkisema hivyo, toka mahali hapa.
Get out of here. That is the devil speaking to you.
Huyo ni Ibilisi anayekuambia.
And so because now the devil became the ruler of this world,
Na hivyo kwa kuwa shetani Ibilisi sasa akawa mtawala wa dunia hii,
Jesus came to reclaim the world.
Yesu akaja kuikomboa dunia.
He came to take back the world which Satan took from Adam and Eve.
Akaja kuichukua dunia ambayo Ibilisi aliichukua kutoka kwa Adam na Eva.
And so Jesus was born as a little baby.
Kwa hiyo Yesu akazaliwa kama katoto
And Mary, his mother,
na Mariam mama yake na Yusufu babaye
and Joseph, his father, were taking care of little baby Jesus.
walikuwa wakimlea mtoto mdogo Yesu.
And you know what they did?
Na unajua kilitokea nini?
They taught the baby Jesus the Bible.
Walimfundisha mtoto Yesu Biblia.
They taught Jesus, there is no other God.
Walimfundisha Yesu hakuna Mungu mwingine, yupo mmoja tu ambaye ni Baba wa mbinguni.
There is only one God. That is the Father in heaven. You should love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your mind.
Umpende Mungu wa mbinguni kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Love God above everything else.
Mpende Mungu zaidi ya vingine vyote.
Love God above everyone else.
Mpende Mungu zaidi ya mwingine yeyote,
And do not have any other God.
na usiwe na Mungu mwingine.
And as Jesus was learning the Bible,
Na kwa kadiri ambavyo Yesu alikuwa akisoma Biblia,
he put these things in his head.
aliyaweka mambo hayo akilini mwake.
And so when he became a grown-up man,
Na hivyo alivyokuwa mtu mzima
he went to be baptized after coming out of the water,
alienda kubatizwa. Na alipotoka nje ndani ya maji,
because the Bible tells us
kwa kuwa Biblia inatuambia
baptism means
ubatizo unamaanisha
dip in water,
kutia ndani ya maji,
immerse in water.
tia ndani ya maji.
So just as Jesus was immersed in water, when he came out of the water, God in heaven, he declared, said, "This is my beloved Son."
Na kama ambavyo Yesu alizikwa ndani ya maji, alipotoka nje ya maji, Mungu mbinguni alitangaza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
The day you choose to be immersed in water,
Siku unayochagua kubatizwa majini,
when you come out of the water, Jesus is going to say to you,
unapotoka katika maji, Yesu anaenda aseme,
"You are my beloved Son."
wewe ni mwanangu mpendwa wangu.
Hallelujah.
Haleluya!
How many of you want one day to be baptized as Jesus?
Wangapi wanataka wabatizwe kama Yesu siku moja?
I promise you, on the day you will be baptized, God in heaven will say, you are my beloved son.
Siku utakayobatizwa, Mungu mbinguni atasema, wewe ni mwanangu mpendwa wangu.
But if you should die before you are baptized, the Father in heaven will still say, you believed in my son Jesus Christ,
Lakini ikiwa utakufa kabla ya kubatizwa, Baba wa mbinguni atadumu kusema, ulimwamini mwanangu Yesu Kristo,
therefore you are my beloved child.
hivyo wewe ni mtoto wangu mpendwa.
Jesus was taken to the wilderness
Yesu akachukuliwa hata jangwani
so that he will be tempted by the devil
ili akaweze kujaribiwa na Ibilisi siku 40 mchana na usiku.
40 days and 40 nights. He did not eat anything.
Hakuwa amekula chochote, hakunywa chochote,
He did not drink anything. He became so hungry.
alihisi njaa mno.
When Jesus was so weak,
Wakati Yesu akiwa dhaifu,
he has no more strength in him.
hana nguvu tena ndani yake,
He's just lying on the dust.
akiwa amelala kwenye udongo,
So hungry he can almost die.
ana njaa kiasi cha kufa.
Then the devil comes to him
Ibilisi akamjia na kumwambia,
and said, turn these stones to become bread.
badili haya mawe yawe mkate.
But none of us can turn stones to be bread.
Lakini hakuna awezaye kubadili mawe kuwa mkate.
And so Jesus said, no,
Kwa hivyo Yesu akamwambia, hapana,
I cannot do what my fellow human beings cannot do.
sitafanya kile ambacho wanadamu wenzangu hawawezi kufanya,
But I can do what all human beings can do.
lakini nitafanya kile ambacho binadamu wote waweza kufanya.
I will quote the Bible.
Nitarejea katika Biblia
Man shall not live by bread alone.
ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
You need the word of God for life.
Unahitaji neno la Mungu ili upate kuishi.
This is the bread that comes from heaven.
Huu ndio mkate unaoshuka toka mbinguni.
The devil took Jesus
Ibilisi akamchukua Yesu
and carried him up on a high mountain.
akampeleka juu ya mlima mrefu na akamwambia Yesu,
And he said to Jesus, all these kingdoms I will give you
falme zote hizi nitakupatia
if you bow down and worship me.
ukiniinamia na kuniabudu.
Jesus realized, I thought you were an angel from God.
Yesu akatambua, nilidhani wewe ni malaika kutoka kwa Mungu.
You want me to worship you?
Unataka mimi nikuabudu?
You want me to bow down to you?
Unataka nikuinamie?
You want me to kneel down before you?
Unataka nikupigie magoti?
I will not do that.
Wala sitafanya hivyo.
Get out of here, Satan.
Toka mahali hapa Ibilisi.
And the devil left him.
Na shetani akamwacha.
And Jesus won the second goal.
Na Yesu akashinda goli la pili hili.
2 for Jesus, 0 for Satan.
2 kwa Yesu, 0 kwa shetani.
What is the score?
Hivi magoli ni ngapi ngapi?
2-0.
2-0.
Satan said, I have to kill Jesus.
Shetani akasema, natakiwa nimuue Yesu.
And so he put Jesus on a cross.
Kwa hiyo akamwangika msalabani.
You know, some angels who were left in heaven
Unajua baadhi ya malaika waliokuwa wamesalia mbinguni walikuwa hawana uhakika bado
were still not sure whether God was right.
ya kwamba hivi kweli Mungu alikuwa sahihi.
Maybe God was too harsh.
Labda Mungu alikuwa katili kupitiliza.
Maybe God was not fair to kick Satan out of heaven.
Labda Mungu hakumtendea haki kumtupa Ibilisi mbinguni.
But when Jesus hung on the cross,
Lakini Yesu alipoangikwa msalabani,
all the angels, they were convinced Satan is a liar.
malaika wote walishawishika ya kwamba shetani ni muongo,
But he is more than a liar.
lakini yeye ni zaidi ya muongo,
Satan is a killer.
ya kwamba shetani ni muuaji, yeye ni muuaji.
He is a murderer. We will never question God again.
Hatutamuuliza Mungu tena maswali.
They took Jesus and put him in a grave.
Wakamchukua Yesu wakamzika kaburini.
And Satan was there from that Friday evening,
Na shetani alikuwa pale tangu Ijumaa jioni akihakikisha
making sure that Jesus will not come out.
ya kwamba Yesu hatatoka kaburini.
Satan put Roman soldiers there
Shetani akaweka askari wa Kirumi pale
to guard the body of the dead Jesus.
waulinde mwili wa Yesu aliyekufa.
But early on Sunday morning,
Lakini mapema Jumapili asubuhi, Gabrieli
Gabriel came down in swift flight.
alitoka mbinguni kwa haraka.
And when the guards saw the angel Gabriel,
Na wale walinzi walipomuona malaika Gabrieli wakatetemeka, wakaanguka chini kana kwamba wamekufa.
they trembled and trembled and fell down as if dead. And the devil went and rolled away the stone
Na Gabrieli akaenda akalisogeza jiwe na akasema, Yesu, baba yako, Mungu wako anakuita utoke.
and said, Jesus, your Father, your God is calling you out. Come out, Jesus.
Toka, e Yesu.
You are victorious.
Wewe ni mshindi.
And Jesus came out of the grave.
Na Yesu akatoka kaburini.
And as he was coming out of the grave, Jesus turned around and said, Oh, death,
Na alipokuwa akitoka kaburini, Yesu akageuka na kusema, kifo,
where is your sting?
uko wapi uchungu wako?
Oh, grave, where is your strength?
Kaburi, nguvu zako ziko wapi?
Watch me as I walk out.
Hebu nitazame ninapotembea.
And he walked out alive.
Na akatoka akiwa mzima.
And if you are counting the score,
Na kama unahesabu bado tu magoli, 3 kwa Yesu, 0 kwa Ibilisi.
3 for Jesus, 0 for Satan. 3-0.
3-0.
Jesus is conqueror.
Yesu ni mshindi.
Jesus will be your savior.
Yesu ni mwokozi wako.
If you choose Jesus, you have eternal life.
Ikiwa utamchagua, una uzima wa milele.
If you choose the devil, you have eternal death.
Ikiwa unamchagua Ibilisi, una mauti ya milele.
It is 6 o'clock.
Ni saa 12 kamili.
I invite you to stand up.
Ninawaomba msimame.
The great controversy
Pambano kuu
is for you to choose.
ni kwako uchague.
Will you choose Jesus or will you choose the devil?
Utamchagua Yesu au utamchagua Ibilisi?
Jesus has already won 3 goals.
Yesu ana magoli 3 tayari.
The devil has 0.
Ibilisi ana 0.
I encourage you, choose Jesus.
Ninawatia moyo, mchagueni Yesu.
Choose Jesus.
Mchagueni Yesu.
Choose Jesus.
Mchagueni Yesu.
All eyes are closed
Macho yote yakiwa yamefumbwa
and our heads are bowed.
na vichwa vyetu vikiwa vimeinamishwa.
Please bow your head.
Tafadhali inamisha kichwa chako.
Please close your eyes.
Tafadhali fumba macho yako.
Oh, Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, tunakuja kwako
we come to you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Jesus the Christ.
Yesu aliye Kristo.
Jesus the Messiah.
Yesu aliye Masihi.
Jesus the Savior.
Yesu aliye mkombozi.
Jesus the Redeemer.
Yesu aliye mwokozi.
Jesus our King of Kings.
Yesu aliye mfalme wa wafalme.
We come to you, Father,
Tunasogea kwako Baba
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We want to choose you tonight.
Tunakuchagua jioni ya leo.
Please be Lord of our life.
Tafadhali uwe Bwana wa maisha yetu.
Please be Savior of our life.
Tafadhali uwe mkombozi wa maisha yetu.
Give us your victory.
Tupatie ushindi wako.
And by your Spirit, take us to heaven.
Na kwa roho yako tuchukue mbinguni.
This is our humble prayer.
Hili ni ombi letu.
Bless every man and woman here.
Mbariki kila mwanamke na mwanamume.
Bless every boy and girl here.
Mbariki kila binti na kijana.
Touch our viewer and listener in a very mighty and special way.
Waguse wanaotufuatilia mitandaoni kwa namna ya pekee.
Oh Lord, touch this viewer.
Waguse wafuatiliaji wetu hawa.
Hear their prayer to you right now.
Na jibu ombi lao sahihi.
Let them witness and say, it was Jesus who did this.
Hebu na washuhudie na kusema, ilikuwa ni Yesu aliyetenda haya.
In the name of Jesus we ask.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Everybody said amen and amen and amen.
Kila mtu na aseme amina. Na amina. Na amina tena.
Glory to God.
Utukufu na umrudie Mungu.